Kicheko. Hawa maaplaina inabidi wacheke tu, sio kwamba wanadharau, ila walidharauliwa kupita kiasi. Kejeli, dharau na matusi kwao ilikuwa ni kama nyimbo ambazo walikuwa wanaimbiwa kila walipokuwa wanakatiza. Hawa jamaa inabidi wapewe maua yao tu, maana wakigundua haupo active nusu saa, basi wanakupigia. Ukipokea utasikia tu, "Kijana, ingia basi kabonyeze kitufe." Majibu waliokuwa wakiyapata. Ndipo kazidi kiongozi, ndikitoka nitachiba, wala usijali.
Oh, sina MB, kama utanitumia basi nitachimba, wala usijali.
Na kwenye kesi ya KYC ukiwakumbusha ili wasaidie, nishafuta kitambo application zote, yani mi naona mezinguo tu, kila siku wanapeleka siku mbele. Waliofanya KYC pai zao zikahama wakajihusisha na black market. Kiufupi, kesi ni nyingi. Leo hii lile panga linalofyeka magugu baadhi yao limewatembelea. Hivi kama wewe usingecheka kweli?
Unajua, tulikuwa tunawaambia watu mainini mainini mainini. Ai, leo watu wamevurugwa. Nyie bai kwa timu nyie, tuacheni. Watu mwingine alisema yeye ana pai 10, alafu hizo pai wamepita nazo kwa timu. Nilimwambia wewe una maini, aka anazingua, ananipigia saizi.
Ukichunguza kwa mbali utagundua kwamba hivi vicheko sio vya furaha kivile, ila wanasikitika na kuwahurumia wale ambao wamepata hasara kwa namna moja au nyingine.
Tangu tuwe Burunda, tuwe wapole, tuliokosea kujisajili tuwe wapole, kwa sababu unavyojua mimi Dr. Nicholas hana huruma na sisi, ndugu yangu, hana huruma. Anatembea na kibiriti cha gesi mzee, kila akaunti analipua. Anatembea na kibiriti cha gesi, kila akaunti analipua. Kwa tuwe wapole, umeona ba? Lakini tukirudi nyuma, viongozi wetu akina Abdalla Kudei, Badamlima, Mona Abogasti, wakina John Ambukile, Manoti walikuwa wanatuambia wakina Kifutumo, jamani, ukiji kama akaunti yako imekosoa wakati unalalamika, nakwambia jamani, fungua akaunti nyingine haraka, ila ufuate utaratibu. Kwa hiyo sisi tukajiona sisi ni wajuaji, akaunti tatu tatu nne nne tano tano, basi ndio hivyo. Sisi bado tutakuwa wakuta makopo pai bai pai 350 bai. Dr. Nicholas anaspika hivi. Kwa kweli ni hatari kwa kweli, ni hatari kwa kweli. Maka umeambiwa robot anafanya kazi, robot ndiye anayefanya kazi kuhakikisha hii simu haijafanya akaunti zaidi ya moja. Kwanza tuelewe viongozi wanavyosema simu imefanya kazi zaidi ya akaunti moja au mbili, ni hivyo waelewa mimi, lakini kwa hiyo bwana robot yani robot yana anakagua tu akaunti, akikuta akaunti ziko tatu anamwambia Dr. Nicholas lipua, lipua ni mambo. Mimi nilikuwa nacheka, mnachukulia labda ni mzaha. Mimi nilikuwa nacheka ila naumia, naumia ndugu zanguni, naumia sana. Pai 350, mabilioni ya pesa yamepotea, umeona, matitilioni umeona. Kwa hiyo kwa maelezo nimevyoona hapa, watu wanatuma message, robot anatembea, robot anatembea na kagua akaunti. Kwa hiyo robot akikagua akaunti anatoka hapo anamwambia Dr. Nicholas, piga kibiriti, ni bonge la bomu. Kwa hiyo ni hatari ndugu zanguni, ila tuwa uvumilivu.
Tuwaombee wenzetu waliofaulu, watatugawia hata nukta nukta. Tuwaombee ndugu zetu waliofaulu, watugawia hata nukta nukta. Asanteni sana.
Hivyo tuwe wapole na kuanzia sasa tufate maelekezo ambayo tunapewa na viongozi wetu kwa usalama wa akaunti zetu. Mimi ninakusihi usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare kwa wengine ili waendelee kujifunza zaidi. Ni Isaac Juma wa Dishi Media. Asante sana.